Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
It's the kids, baby.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV, kama kawa, lengo lile lile, kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha, kukupa zile stori zote kale ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. By the way, bwana, mitandaoni ni story ambayo inazungumziwa sana ni kuhusiana na yale mahusiano ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya. Unajua zile, so stories zimekuwa mingi sana kuhusiana na mahusiano, kwamba mahusiano yamevunjika kutokana tu na zile story ambazo zinaendelea mitandaoni kati ya hao watu wawili, unajua zile. Yes, way back pia tunafahamu, na kama ulikuwa unafahamu basi fahamu kwamba Dogo Janja pia alilazwa na sababu zikaelezwa kwamba eti Dogo Janja alilazwa kwa sababu ya stress za mapenzi, unajua zile na vitu kama hizo, kwamba imekuwa ikionekana Irene Uwoya amekuwa akimtesa sana Dogo Janja katika masuala mazima ya kimapenzi, unajua na vitu kama hizo. Lakini Irene Uwoya amekuwa akifanyiwa interview kadha wa kadha katika media tofauti tofauti. By the way, akiulizwa hilo swali amekuwa akijaribu kulilukaluka, lakini ukweli unabaki pale pale, unajua zile na vitu kama hizo. Yes, Dogo Janja leo kupitia Insta story yake, by the way, ameshare na sisi kitu kimoja, unajua zile, unajua ni kitu gani ambacho amekishare na kimebaki na maswali mengi sana kwa wapenzi wa burudani na wapenzi wa kufuatilia maisha ya mastaa the way ambavyo wanaishi, na wale ambao wanafuatilia penzi la Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja, unajua zile, so kama wameshtushwa na hiyo posti ambayo Dogo Janja ameiposti, unajua zile, moja kati ya posti ambayo wengi wamebaki na maswali mengi sana, na hiyo post by the way inaonyesha kama ndo kama ni kitu tunaweza kusema kwamba labda ni hashtag ya kwamba kweli kile kitu ambacho kinazungumzwa kati ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya kuhusiana na yale mahusiano yao ya kimapenzi ama ile ndoa yao ni kwamba ni kweli imevunjika na vitu kaa hicho, unajua zile. So kitu ambacho Dogo Janja amekishare na sisi kupitia Insta story yake, ameposti picha akiwa kifua wazi, unajua zile, anaonyesha kifua kake, kifua fulani hivi, unajua zile. So alafu sasa katika ile picha akawa ameandika maneno fulani ambayo kama yameleta komenti nyingi sana. Yes, Dogo Janja akawa ameandika naanza hata kujaa tena, unajua zile. So post hiyo ikawa imeleta maswali mengi sana, anaanza kujaa tena. Kwa hiyo moja kati ya posti ambayo imeleta komenti nyingi sana na ikiashiria kwamba kweli huenda ile mahusiano yao yamevunjika na kwamba nao kila mtu anadili na maisha yake. Yes, Bongo Konki TV tukasema wacha tukusogezee na hii nao pia uifahamu. Yes, right now let me sign out next time. Bye bye.